Hiyo muandae na kutekeleza mpango huu wa kuwa na mabasi inayojitosheleza na inatosheleza njia zetu kwa kuanzia mabasi yaliyoharibika yatengenezwe vizuri. Ninatambua kwamba tuna mabasi mengi ambayo yameharibika. Kwa hiyo ninawaelekeza, sitaki nisikie kuna mabasi yameharibika. Katibu mkuu nadhani umenisikia. Yarekebishwe mabasi yote ambayo yako huko chini hayafanyi kazi, yaweze kutoa huduma kwa hudumia Watanzania katika maeneo ambayo yanakusudiwa. Lakini pia ongezeni umakini katika kumsimamia mtoa huduma UDART. Kwa hiyo mna jukumu la kuwasimamia watoa huduma. Kwa sababu kelele zimekuwa nyingi na hatutaki watu wababaishaji katika kutoa huduma. Hatutaki mtu mbabaishaji katika kutoa huduma. Tunataka mtu ambaye ana uwezo wa kutoa huduma pasipo kuwepo na malalamiko katika utolewaji wa huduma. Na hii ndio maana ninawaelekeza sasa kwamba angalieni uwezekano wa kupata watoa huduma zaidi ya mmoja katika barabara, hasa katika njia mpya, kwa mfano njia za Mbagala. Tukipata watu mtoa huduma zaidi ya mmoja atakayeshirikiana na serikali, itatusaidia sana kuongeza ushindani na utolewaji wa huduma unaopaswa kutolewa katika maeneo haya. Kama ambavyo tumesema, tunataka Watanzania wafurahie taifa lao. Hatutaki mtoa huduma mwenye maringo au ambaye hana mtaji wa kutosha. Kwa hiyo angalieni uwezekano wa kupata watoa huduma zaidi ya mmoja, hasa katika njia mpya ambazo tumezungumza, njia za Mbagala na njia nyingine. Tutakapokamilisha njia mpaka Mkuranga, mtoa huduma awe ambaye anajitosheleza yeye mwenyewe, na sisi serikali tutakuwa pale kwa kushirikiana naye. Asiingie kufanya kazi peke yake, hapana. Maana yangu ni kwamba ashirikiane na serikali katika kutoa huduma, lakini awe mtoa huduma zaidi ya mmoja. Tukiwa na kampuni zaidi ya moja ya kutoa huduma, kutakuwa na ushindani, lakini kote huko watoa huduma wote hawa watashirikiana na serikali. Kwa hiyo maanake DART watakuwemo sehemu zote. Tupate mtoa huduma ambaye atajitosheleza, atakuwa na mabasi ya kutosha kuwahudumia Watanzania, kwa sababu njia hizi zina watu wengi sana. Tunapozungumzia Mbagala kuna Watanzania wengi wanaishi Mbagala. Tukipata mtu goigoi itatuletea malalamiko serikali. Itatuletea malalamiko serikali, na hayo na huko hatutaki kwenda.